Sasa unacheka nini? Wewe unacheka nini?
Wasema ule aula mechi soka.
Godi umezidiwa.
Yaani pale michusoka kawe. Yaani kama 20 kama wale unawapata.
Godi.
Kuna haja gani ya kuhangaika?
Godi unacheka nini kwanza? Ngoja kwanza.
Unajua soka la ufukweni. Ela MCHOME shikamoo.
Kweli mwanangu.
Mtoto.
Yaani msikilize, mtu kama yule hana haja hata kupostiwa. Mchezaji kama yule, kwa sababu mimi nilivyomuona uwanjani, kwa mimi nilivyomuona, tulikuwa tuna haja ya kuhangaika hata kumposti, kumwandalia matangazo.
Ula.
Yaani kwa atambulishwa kwenye mechi, shughuli imeisha. Mimi nakwambia ukweli. Yaani ni quality ya kawaida sana, lakini kuna mchezaji yule alituonyesha akasema mnaona sina. Nani anaitwa Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Libasse Gueye kwa kweli kwa timu yangu anajitahidi.
Yeye na Selebwenzi naye anajua.
Libasse anajua.
Ukimweka na Selebwenzi, Selebwenzi umweke Simba kwenye upande.
Na Libasse anajua. Tuweke ushabiki mbali. Kwa quality ya Libasse Gueye na Selebwenzi. Selebwenzi anacheza timu ambayo haina pressure. Kama Libasse ameweza kuhandle ile pressure, anajua.
Bado hajaiweza kwa sababu katuambia havai. Mimi Mungu alitujibu.
Habari shanga. Lakini hicho kitu mimi kimenishtua kidogo. Kwa nini mchezaji anakuwa anajibu comment za mashabiki? Yaani professional player inakuwaje unajibu comment za mashabiki?
Sasa umeona amepostiwa sana.
Ina maana wale wachezaji wanapata wapi muda wa kuingia Instagram na kusoma comment za watu, akati timu tunajiandaa kwenye mchezo wa kimataifa na tushafanya vibaya mechi tatu? Huo muda unautoa wapi wa kwenda kusoma comment? Ina maana wana muda mwingi.
Aliambiwa.
Na nani? Nani akaenda kumtoa mchezaji kumharibu kisaikolojia? Nani? Yule mchezaji inabidi alindwe saikolojia yake. Kama ni shanga ndio inamfanya acheze vizuri, atengenezee hata 20.
Sasa kwa heshima yangu, ngoja nini?
Vipi lakini kwa maana wale waliochoka. Ngoja Godi tutakuja.
Kwa heshima yangu, mimi nataka wewe ajipe muda.
Ngoja Godi akuje.
Kuhusiana na Libasse, jipe muda.
Mpaka lini?
Swala la kusema yule kidogo afadhali.
Au kwenye tukio gani?
Mchezaji kama yule international usimjaji kwenye mechi ya Mashujaa. Jipe muda.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja kwa.
Libasse jipe muda.
Nisikilize. Allan Okello nimemwona kwenye mechi moja ndo nimeanza kumfuatilia pale ya.
Hivyo
Umeelewa? Dhidi ya Ahali.
hiyo ya international.
Umeelewa? Nimemwona mechi ya ligi pale. Tachi yake ya kwanza nikasema imali. Tachi Libasse ukilinganisha na wachezaji wetu ana afadhali.
Tami nakufungulia kodi ya Libasse. Libasse beki yoyote anayekaba ligi kuu Tanzania bara, yule jamaa kupindulia kulia hawezi. Akicheza winga kule, pindua yake yote anapindulia kushoto. Na ana touch zake ni mbili. Ana dribble ya kwanza, ya pili, ya tatu anakunja kushoto.
Ya pili, kwa maana kama beki anatumia mguu wa kulia.
Kama Kibwana Shomari, yani yule anakaba kila mpira. Hakuna winga pale. Mimi nakwambia.
Mimi nachokiamini, imani yangu haijawahi kuniangusha. Kinachowaangusha wachezaji wa Simba ni lifestyle tu. Lakini wanakotoka mechi za kwanza za pili wanakuwaga wana balaa. Ila lifestyle nadhani inakuwa ni kikwazo sana brother. Lakini Libasse kiukweli kwangu mimi kwenye huu usajili wa hili dirisha Libasse anajitahidi.
Ame Mwangosi. Baraka.
Godi, wewe usajili gani ndani ya Simba ambao unakuvutia na unaamini kabisa una kitu?
Baraka Mwangosi striker. Ile ule mtungi alopigwa juzi pale mjini Isamuhyo. Kwa namna striker alivyokuwa anaumaliza ule mpira, yule striker ana kitu cha ziada. Achana na hao wengine kama kumbe yule mwingine kama kibisawala tu. Chenga nyingi, chenga tawala, finishing ya
Ukilinganisha hawa waliokuwepo sasa hivi, kwa maana walioingia dirisha dogo na baadhi ya nyota ambao wakina Dese, wakina Joshua Mutale Budo, wapi unaona kidogo Simba amepata?
Mimi nilichokiona Simba bado hajapata. Walioingia na waliotoka ni pipa na mfuniko. Hilo mimi sinaangalia mpira kwa sababu mpaka sasa hivi nikipiga mahesabu star wa Simba kabisa mwenyewe anaonyesha kiwanjani mpaka sasa hivi bado anabaki ule ule mtoto wa watu, ule mtoto anatumia mguu wa kushoto wa kwenu Morris Abraham. Yaani kwenye timu ile mpaka sasa hivi anamwaga jasho kweli, anamwaga jasho, anasema huyu unaweza ukamlipa mshahara wa halali. Ni ule Morris Abraham ndo kidogo anaonyesha. Wale wengine wote Diruk sasa hivi ndo kawa mayai kabisa, tofauti na ile dabi.
Rushine umuone? Yaani mwanangu tuongee ukweli, na hichi kitu ambacho nachokizungumza nakizungumza kwa hisia sana. Yaani Rushine De Reuck ameflop.
Mishangazi.
Yaani yule jamaa ukimtangulizia mpira umemwacha. Yaani anacheza anajivuta.
Sasa hivi tackling zake zote foul.
Umeelewa? Yaani akipiga tackling lazima achukue sekunde 15 kuinuka.
Kipindi anakuja kwa anapiga tackling afu anapiga somersault. Yule. Dirisha yako msimu raundi ya kwanza hii sio dirisha ya kwanza.
Na Yanga Afrika.
Yule jamaa kwa anapiga tackling anazunguka hivi, anazunguka hewani. Sasa hivi akipiga tackling anakaa sekunde hadi 20 chini hajainuka. Jiulize ni kwa nini? Yaani mimi najiuliza wanasumbuliwa na nini, hawali vizuri, labda mwalimu wa fitness ni mbovu au lifestyle.
Mwalimu wa fitness wewe mwembamba.
Shabiki wa Simba Mchome Mapovu, angalia nyuma kule kwanza. Nani yule?
Rais wa Yanga.
Bwana leo ameonekana Sevilla, page ya Sevilla club kutoka kule Hispania.
Nimeshtuka.
Kutoka Spain. Kutoka Spain imempost bwana.
Akitoa speech.
Kitu gani ambacho unaweza kusema wewe kama fan wa Simba, mshabiki wa mpira kutokea Tanzania?
Mimi niwaambie wananchi, engineer ni wetu sote. Mkubali mkatae. Engineer Godi nyi.
ni wakina Godi.
Engineer ni wetu sote.
Kwa maana
Sevilla alivyompost, sisi tunajivunia mwenyekiti wetu wa vilabu kapostiwa. Mjumbe wa mashindano ya wanaume wote duniani kapostiwa. Na sisi tumo. Kwa hiyo engineer ni wetu sote, wala msivimbe. Hata kama tujajiunga sana cheo kingine kile ambacho kinatu include sisi.
Nyinyi hamjajiunga bado.
Cha FIFA kile, hakiecho cha FIFA tumo. Kile mjumbe wa mashindano ya wanaume wote duniani, sisi ni wanawake. Sisi wanaume tumo.
Wanaume mno.
Ni Tumekizi vigezo.
Tumekizi vigezo.
Ule ni kiongozi wetu sote. Kwa hiyo Yanga msitulingie. Hata na sisi tuna haki ya kuvimba. Engineer ni wetu sote. Kama Sevilla wamempost ni heshima kwetu pia. Wewe unasemaje?
Nimeona baadhi ya mashabiki pale wakianzisha mijadala kwamba mbona hata mnyama wakati wa kina Banega walivyokuja bwana ile Sevilla nao walipostiwa tena.
Yaani mimi nachokiamini Sevilla ile na Sevilla hii ni tofauti. Kwanza sasa hivi unajua sasa hivi hadi yani klabu kubwa haikupost imekuona una kitu cha ziada. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwa kuwa ni Mtanzania engineer sio Mkenya, kwa nini si wa Tanzania tusijivunie kwamba na sisi Tanzania tuna mwakilishi? Alafu pili ni kiongozi wa vilabu vyote Afrika na duniani. Kwa nini na sisi tusijivunie na sisi ni wanaume pia? Kwa hiyo mimi engineer mafanikio yake mimi nasikia raha kwa sababu ni kiongozi wetu sote. Godi, umenisikia?
Nimekusikia.
Kwa kuanzia leo hamna kumvimbia shabiki wa Simba, engineer ni kiongozi wa wote.
Lakini nasikia Mangungu kapostiwa pale Mbagala Market. Tujivunie na sisi Mbagala Market. Au hujaona chama la Mbagala Market?
Mzee wangu anapitia mengi, mwache. Anayoyapitia Mungu ndo anajua.
Poleni, mimi nimeona nimesikia kuna mchezaji kasajiliwa na Jayrutty. Yaani mchezaji analipwa lakini usajili wake kasajiliwa na Jayrutty.
Yaani mimi ndio kitu kinanichanganya. Lakini kwa kuwa ndo ashafanya, tusubiri tumuone.
Alitoa promise.
Ahadi aliyosema tawasajilia mchezaji wa mashabiki pendwa.
Kwa wenye mashabiki mshachagua
mpira. Pasinho njoo hapa kidogo.
Mimi nimemchagua.
Mimi nataka nijue kama timu ndio inaundwa kwa mfumo huo. Kuna mchezaji ambaye mashabiki mtamchagua. Njoo Na Sisinho atanisaidia ile.
mwanangu, njoo.
Super Sinho. Kwenye timu ya mpira wa miguu. Na wapongeza wenzangu wana Simba kwamba muuza jezi kashauza jezi kapata faida, kawasajilia mchezaji. Kwa hiyo atakuwa anamlipa mshahara kama ndondo.
Okay.
Halafu wameambiwa tena mashabiki wa Simba hawa kina Mandala nani waangalie, wakimwona mchezaji wanampenda pia waseme watasajiliwa mchezaji wa mashabiki.
Mimi nacheza Simba ile anataki.
Si ndio wamekuja kukuangalia wewe. Kama wewe uko unazunguka unapiga visigino.
Nacheza mimi. Mimi na Kagoma, mimi nacheza fresh tu, haina shida yoyote.
Unasemaje kwenye hilo?
Kwanza
Sinho.
Aibu nitazame.
Kwanza ongera, unacheza vizuri. Yaani wewe unaona
Kwa Simba ile mimi nacheza kwa jicho hivi sasa.
Tatizo sasa huko Zanzibar uonekani.
Niko Zanzibar, wewe uliniona, ulinijuaje?
Faisal alikuwa wapi?
Muulize yeye alinijuaje?
Makame Buyi alikuwa wapi?
Sijui.
Pasinho, wewe ni shabiki nguli kabisa wa Mtibwa. Ilipo upo. Sasa hivi ukiwa fair kabisa. Hapa yuko Yanga, hapa yuko Simba. Yaani bwana ndo ile kama inataka ichezeshwe draw, wewe ukutana naye mmoja kwenye fainali. Wewe unaombea nani?
Mpira mchezo wazi. Mimi mambo yangu nanyosha. Yanga iko vizuri kuliko Simba. Unaelewa vizuri eh? Yanga iko vizuri? Yanga ana wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi wakati wowote. Yanga ina wachezaji wanaweza kuamua mechi bila kumshirikisha kocha. Simba hana wachezaji wao. Wachezaji wao ukiisha ufundi wa mwalimu wamemaliza. Hiyo mwenyewe mshabiki wa Simba yeye mwenyewe sasa hivi hataki hiyo mechi ipange. Achia mimi unaonipa swali huyu hapa unataka mechi na Yanga sasa hivi?
Tukache tu.
Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo mpira umenyoka. Ukiwekwa 10,000 na 5,000 kwamba uchague utachukua 10,000, asikudanganye mtu.
Ni kweli.
Na kama huna kitu buku nyingi, lakini uko na pesa buku sio nyingi.
Najua umepitisha jicho kidogo kwenye mechi za mnyama baada ya dirisha dogo, hata mechi ya jana. Vipi umeonaje usajili mpya?
Wewe ukitaka kuona timu yako nzuri kusubiri ucheze na Yanga. Ndio utajua timu yako nzuri au mbovu.
Kwa sasa hivi watu wasongee chochote.
Nazungumza serious, si mimi Mtibwa, sio Simba sio Yanga. Lakini vipimo vya timu yako kali au si kali upangwe na Yanga. Ndio utajua timu yako kali au sio kali. Lakini sio JKT, Ruvu, sio biashara nani? Kidogo Mtibwa, ukipangwa na Mtibwa shughuli unayo. Yaani upangiwe Yanga au Mtibwa ndio utajua timu yako kama kali. Sijui umenielewa eh?
Bwana kaendelea na majukumu yako Super Senior.
Mimi wewe nijazie kitu cha mwisho. Kazi anayoifanya Jayrutty ndo kazi anayoifanya GSM. Si ndio? Wote si wanauza vifaa vya michezo vya klabu. Si ndio hivyo? Au mimi nimeelewa tofauti?
Wachezaji wetu sasa sajili na engineer sajili.
Sawa, lakini kazi anayofanya Jayrutty ndo kazi anayofanya GSM. Jayrutty kasajili mchezaji Hebu angalia anavyoimbwa.
mmoja.
Alafu vuta picha. GSM kazi anayoifanya.
Okay.
Maana wote wanafanya kazi moja, tukubaliane, wote wanauza vifaa vya michezo vya timu. Kwa hiyo Jayrutty kazi anayofanya ni ndogo kilinganisha na kazi na nafasi aliyopewa.
Tumalize kwa dakika chache sana kwa haraka haraka. Kesho Young Africa anamkaribisha Ahly hapa hapa Zanzibar. Vipi, matumaini yapo?
Tuanze na Godi.
Mimi nambomoa yule. Mimi nambomoa Wallahi nawaambia katika siku sijawahi kutupa maneno ni leo.
Bomoaje? Ndio.
Chukueni maneno yangu, Ahly nambomoa.
Bila kuangalia pembeni.
Yaani bila macho makavu. Oya, Ahly nambomoa. Simfungi kawaida, nambomoa. Awepo huyo Imamu Ashura asiwepo. Na kama wanashindwa huyo Imamu Ashura apatikane, wampigie Mo Salah. Na waambieni mimi, wampigie Mo Salah, naye si Mwarabu, si Misri. Dede.
Zile, few
Mimi sio mambo yangu. Mimi naongea kauli za Mandala. Mimi sina elfu moment later. Mwarabu mimi kesho nambomoa. Wana Yanga waje pale waje washangilie ushindi. Tena Kesho pikeni pilau.
Vizuri tu.
Wale
Kabla ya kwenda kuangalia mpira. Yaani familia zote zinazozijua baba Yanga, mama Yanga, baba Yanga, mama Simba. Pikeni pilau mapema.
Pilau wale mapema au wasubiri subiri?
Wapike baada ya mechi watoto wa enjoy.
Chakula kitapanda kweli, asije katokea kutokea.
Ahly nikimwacha nimemkosa, kaondoka afadhali. Yani hapo ndo kakaza, kajitahidi na dua na sala, kafungwa 1-0. Yani hiyo ndo kajikaza. Tofauti na hapo kaja kama hivi alivyokuja kapokelewa na maana Matenga kakubali kuvaa. Yeye anajua kakaribishwa Kizanzibari nyumbani nyumbani. Basi ile ni inna lillahi. Yale Matenga nyie mjui mipango gani ifanyika, shekhe, shughuli shaisha. Ni nambomoa Dede, nambomoa.
Eh?
Mimi nikifungwa ile mechi narudi hapa naogelea. Sipandi boti.
Mazoezini wanaonekana magoli 6 katika
wale washavurugwa. Yaani mimi yule wewe mchome. Ukinikuta kwenye boti nirudishe kwenye maji. Kama tumefungwa mimi na wale watu. Wale wametoka kesho goli 1-0.
Tukuchukue kwenye boti tukutose.
Toseni mimi kwenye boti.
Watu wa dawa kusubiri bandarini
Au watu watakao nikuta pale wanisubiri bandarini. Wa pale wakae. Mimi ndio nakwambia siwezi kumwacha yule.
Kwa watu wa dawa.
Karibu hii inaitwa karibu Zanzibar, karibu Guantanamo Bay. Nyie hamjui kwa nini hapa panaitwa Guantanamo. Yule kafungua farabati, Ahly anakufa na yeye.
Tumalize na Mchome. Mchome, tia neno mechi ya kesho.
Mechi ya kesho bwana.
Kwenye timu yetu shaka.
Nisikilize. Hii mechi ya kesho kwangu mimi naona kama ni vita. Na vita ni vita mura. Sio mechi nyepesi. Umeelewa? Ni mechi ambayo Yanga inabidi afanye maandalizi ya ndani ya uwanja, ya nje ya uwanja. Kama kuroga roge sana. Umeelewa vizuri? Lengo ni kuheshimisha taifa. Mechi ni ngumu mwanangu. Ila mechi ngumu, mechi ngumu mpe Yanga. Mechi ngumu mpe Yanga. Yanga hii mechi anaenda kushinda kabisa. Ana kila sababu ya kumfunga Ahly. Yanga yeye amue. Amfunge moja, amfunge mbili, amfunge tatu. Umeelewa vizuri? Lakini Yanga akiamua hata kushinda goli 5 anaweza, kwa sababu kila kitu ni cha kwake.
Amfunge Ahly 5.
5 anaweza. Yanga huyu akiamua kumfunga Ahly goli 5 anaweza. Na hiyo mechi ya kesho Ahly anaingia kama underdog. Tunga maneno, yani chunga maneno yangu. Ahly anaingia kama underdog kwenye hiyo mechi.
Kwa sababu gani? Nisikilize. Angalia mchezo ambao Ahly alikuwa nyumbani. Review ile mechi. Umeelewa vizuri? Nenda kaangalie nafasi alizotengeneza Yanga. Nenda kaangalie, angalia huko wewe mwandishi. Nenda kaangalie, achana na huko. Nenda kaangalie magoli aliyokosa Yanga, kaangalie on target alizopiga Yanga. Zile zote Zanzibar pale kamati ya ufundi inaweka ndani. Zile off target zote kamati ya ufundi inasukuma ndani. Sasa kuna ngapi hapo?
Kwa shukrani.
Pamoja sana.
Kamati ya ufundi wanasukumaga zile.
Haya. Sio kitu cha kubahatisha hicho.